Wananchi wanaoishi kwenye mpaka wa kata ya Kideleko na Kwamagome halmashauri ya mji wa Handeni wamewataka viongozi wao kushughulikia migogoro ya mipaka inayosababisha wao kutofautiana. Wakizungumza kwenye eneo la mpaka huo Januari 8, wananchi hao wamesema kuwa endapo kutatokea machafuko yoyote yale, viongozi wote watahusika, kwani matatizo ya mipaka hiyo wanaifahamu, ila wanasuasua kwenda kusuluhisha.
Tunagombea eneo ambalo wenzetu wa Kideleko wamelivamia. Kwa hivyo kwa sasa hivi tunategemea mwafaka wa serikali kutoka wilayani. Serikali isipoleta mwafaka, sisi kama wananchi tutaendelea tena kujitahidi kuhakikisha hali hii inakuwa shwari.
Mimi nasema wamesababisha chanzo cha ugomvi wananchi kuuana kwa ajili hawakulisimamia kipaumbele kuwahi kuwapatanisha wale wananchi.
Hata hivyo, katika mkutano huo wa usuluhishi, kabla madiwani kutoa kauli, kulikuwa na sintofahamu kwa viongozi wa mitaa kwa kila mmoja kutokutaka kumsikiliza mwenzake.
Hapo hapo. Ishia hapo hapo. Sasa tulimalizie. Usina hasira, usina hali umeshanielewesha. Nataka nimalizie, umeshamaliza. Cha msingi na kuomba ni nini? Tukaje kusimama kwanza. Umeshamaliza. Umeshamaliza. Bwana enda. Umeshaelewa.
Baada ya kuwepo kikao baina ya viongozi wa kata zote mbili kilichodumu zaidi ya dakika 30, baada ya mwenyekiti wa muda kikao hicho ambaye ni diwani wa kata ya Kwamagome Musa Mkombati alitoa jibu kwa wananchi.
Lakini tunachoweza kuahidi ndani ya kesho ama kesho kutwa mgogoro huu utakuwa umefika mwisho. Lakini nitumie nafasi hii kuwaomba wananchi tuheshimu sheria. Mwisho wa siku, hata leo tukigundua hapa ni Kideleko, mwenye eneo hili bado ataendelea kuwa mmiliki wa eneo hili.
Hata hivyo, diwani wa kata ya Kideleko Saidi Msingwa amesema wananchi wasiwe na wasiwasi, hakuna kitachoharibika, kila mwananchi atapata haki yake.
Yaani tofauti na wananchi wanavyokuwa wanafahamu kwamba hapa kuna mgogoro, labda watu wanaweza kupigana mapanga. Jambo hilo sio la kweli. Mwananchi hahusiki kabisa katika jambo hili. Kwa hiyo letu sisi ni utawala, wala sio tatizo lingine.
Hata hivyo, katika mkutano huo viongozi wa idara ya ardhi waliofika kutafuta suluhisho waligoma kabisa kupigwa picha wakati wakiongea na kumtaka mwandishi wa taarifa hizi kuzima kamera, na alipokaidi kiongozi wao aliamua kuipa mgongo kamera.
Ramani. Kuja kusomea ile mipaka ya zamani, ile ramani inasemaje kuhusu ile eneo.
Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa MCL Digital.